Naamua kufuga mbwa ambao hawakubaliki mazingira ya watu wengi au wenye kanuni ngumu, mfano kama pitbull ni mbwa ambaye ni mzuri kwa ulinzi, ila ni mbwa mwenye kanuni. Inabidi utambue mbwa anaanza kufundishwa akiwa na umri gani. Kawaida mbwa inapendeza, mfano huwezi kumpa mafunzo sawa mbwa anayelinda nyumbani na anayelinda kwenye kufanya ufugaji vizuri. Fuga hata Boerboel, fuga Bull Mastiff, fuga German Shepherd. Au ni mbwa ambao kwa Tanzania na Afrika wanapendwa sana. Umethibitishwa yani. Alafu swala la pili, inapendeza uwe na upendo na mbwa, yani kutoka moyoni, ni kitu ambacho umeamua kwamba nakifanya yani. Kwa sababu ni kitu ambacho ni hatari. Kwa bila upendo unaweza ukaacha mwisho wa siku, kwa sababu ukiangalia viumbe kama wenyewe wanatisha. Mtu anakuita anakuambia njoo uje utrain mbwa wangu, kwa hiyo unafika pale unakutana na vitu ambavyo kama huna upendo na hujavizoea inakuwa ni hatari kidogo.
Sawa, umesema kwamba ni lazima ujifunze. Tungependa kufahamu.